Naam, siku mbili baada ya mamlaka ya kudhibiti bidhaa za petroli nchini EPRA kutangaza bei mpya ya mafuta ambayo iliongezwa na kupita kiwango cha shilingi 200 kwa lita moja, askofu mkuu wa jimbo la Nyeri Anthony Muheria ametoa wito kwa serikali kwenda polepole na kupunguza baadhi ya kodi zinazotoza Wakenya na kusema kuwa tayari wanapambana na gharama ya juu ya maisha kwa sasa. Muheria amesema kuwa serikali inafaa kuangazia njia mbadala za kukusanya fedha kando na kuongeza kodi. Clement Masombo anaarifu.
Askofu mkuu wa jimbo la Nyeri Anthony Muheria amekuwa wa hivi punde kuzungumza kuhusu gharama ya juu ya maisha na haswa kuishutumu bei ya mafuta ambayo imepandishwa siku mbili zilizopita. Akizungumza na wanahabari mjini Nyeri siku ya Jumamosi, Muheria amesema kuwa ipo haja ya serikali kubatilisha uamuzi wake kwa baadhi ya mambo, haswa ushuru wa juu kwa baadhi ya bidhaa.
It is going to have ripple effect, terrible ripple effect to the traveling of our common man, especially the boda boda, the matatu. All the fares are going to change. It's going to affect the prices of commodities.
Muheria ameikosoa serikali akisema licha ya kuwa iliahidi kurahisisha maisha, imefanya kinyume na badala yake kukandamiza mwananchi wa chini kwa kuongeza gharama ya bidhaa muhimu.
We really need a discussion about whether this is what we want to do with especially our poorest, where their increase in the wages are not in any way comparable to the astronomic increase. You could say exponential increase in the price of fuel and commodity, and we're speaking about fuel and electricity.
Ameongeza kusema kuwa ongezeko la bei ya mafuta nchini litaathiri Wakenya wa tabaka zote, kuanzia wahudumu wa bodaboda, wasafiri na pia kusababisha kuongezeka kwa bei ya bidhaa muhimu za maisha.
We are actually strangling the life of our Kenyans, and it's mainly the poor who are going to suffer. Is this the line we want to follow? We want to find solutions. We want to join hands with government, with other NGOs, with other, so as to see where we can find a solution.
Pia amegusia suala la mabadiliko ya tabia nchi na kutaka serikali kutimiza maafikiano ya kongamano la Afrika la mabadiliko ya tabia nchi lililofanyika jijini Nairobi mapema mwezi huu wa Septemba. Kama kanisa Katoliki, amesema wameanzisha kampeni ya kupanda takriban miti milioni 10 kote nchini kama mchango wao wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
So while we celebrate this conference that we have, the summit, we hope and want to urge all faith leaders, and we as Catholic Church have been on the forefront, but all faith leaders, that we commit ourselves to defending, protecting the environment.
Lita moja ya petroli sasa inauzwa shilingi 200 na shilingi 12, lita ya dizeli ikiuzwa shilingi 200 na shilingi 1, huku lita moja ya mafuta ya taa ikiuzwa shilingi 200 na shilingi 2. Tayari wahudumu wa matatu na sekta ya uchukuzi kwa jumla wametangaza kuongezeka kwa nauli kote nchini. Clement Masombo, KTN News.
Na kando na hayo, muungano wa Azimio umetaja mwaka wa Kenya Kwanza utawala chini ya Rais William Ruto kama mgumu, mwaka wenye shida mingi kwa Wakenya na kuongezeka kwa ufisadi. Akitoa tathmini ya utendakazi